Twende mbele twende nyuma. Hebu tuachane kwanza na ushabiki. Yaani hapa tunafundishana nini? Unaenda na ugali, unaenda na ugali. Unga zaidi ya kilo 2 kilo 3. Unamsema my friend, sasa hivi hali yetu ya uchumi ngumu, watu wengi hawajakula na naamini mpaka wengine wako pale stejini, sidhani kama wameshakula. Sawa. Kwa furaha yao wataona okay ni kitu poa. Kwanza jibrand wewe msanii unavyoingia stejini pale. Watu wanakuona, wanakuona kwa macho mangapi? Umekuwa yani brand yako umevaaje? Vitu vyenye thamani aina gani? Ni kitu gani umekuwa nacho? Uangalia hata wenzetu wa Nigeria, akina Burna Boy, sawa bana. Hawaingii stejini kama kwenda kuchekesha mashabiki, wanaenda stejini kama wako serious na kazi.
Kina Burna Boy.
Umenyelewa sijui? Sijui umenyelewa?
Kwisha. Ah, kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Mbosso bwana ameamua kuingia na ugali kichwani kama mnavyoona hivyo mtazamaji, huyo ni Mbosso akiwa ameingia na ugali kwenye tamasha la Wasafi Festival. Wengi hawaamini alichokifanya Mbosso. Nikaona nikutafute MENEJA Dingano. Umeonaje ubunifu huu ambao Mbosso amekuja nao kwenye tamasha la Wasafi Festival mkoani Arusha? Karibu MENEJA Dingano, angalau wa Tanzania lakini pia mashabiki wasikie busara zako. Karibu.
Mimi kwa upande wangu Mbosso hana baya. Sijui unanielewa? Watu kuitika kwenye mikutano sio issue. Una fact gani utakawaambia wale watu wakakuelewa?
Mpya.
Una mpya gani? Una kitu gani cha maendeleo? Mnasoma sijui? Sasa Mbosso nimemfuatilia sana.
Umemfuatilia akiwa amebeba ugali.
Hii mara ya kwanza alibeba kuku, kama sikosei kuku.
Kuku.
Juzi nikaona kwenye nini pale wanamuuliza anasema huyu ndo Selemani. Kuku ndo Selemani. Mimi nilivyoona tu niko na
Selemani.
Hebu nipite hivi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo PTV ukiviangalia kwa haraka haraka, si ndio? Havileti maana. Umeelewa? Yaani zaidi zaidi wanakuwa wanajitoa kwenye michezo. Sawa bana, kwa sababu juzi umeingia na kuku. Waandishi wanakuhoji nasema huyu ndo Selemani. Kuku Selemani. Sawa bana, tukasema I don't care. Umetupotezea kitu fulani. Sawa bana. Fresh, ameingia na kuku, kaingia na sigara. Ameingia na sigara na kuku. Sawa?
Smoke.
Ana smoke. Kuku ndo Sele.
Kuku mweupe.
Mimi nilijua ile sigara atamvutisha kuku, ndo atuambie kuku ndo Sele.
Na alimvutisha wewe hujaona pale?
Sawa. Kumvutisha wapi bana? Kuku anaweza kuvuta sigara ndugu yangu, sababu angemchukua paka au mbwa tunawaona kabisa kwenye challenge za
Alimwekea sigara kuku mdomoni.
Kamwekea hivi nini? Kwa moja akasema huyu Sele. Nilipenda. Nikasema okay, labda ni anahitaji kuzungumziwa. Unajua sio kitu kidogo mpaka anafanya idea kama ile pale kwenda kumchukua kuku tena na sigara, au sio bana? Lakini nikajua hizi ndio zile sigara ambazo walikuwa wanampiga ndugu yangu na hizi sigara. Unaona kwamba mvuta sigara ameshapotea, ana muziki sasa hivi sijui nini sijui nini, lakini ndugu yangu zile zile sigara zile, sawa bana, akazitengenezea daraja fulani hivi. Sawa bana. Sasa hivi kila mmoja anautumia huo msemo ko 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 ko. Sasa umwambia anavuta sigara. Kama unavuta sigara maana yake nini? Wewe si mtu wa kukohoa au sio bana? Aka appreciate kweli kwamba yes, damu yangu au damu zangu amenipa jina kweli. Anapiga kitu nini fresh na anakohoa fresh. Ile kitu ikaisha kwa sababu ilionekana mtu aliyemwambia ameipokea vizuri. Wakaona mbona kama tumempa logo. Umeelewa sijui? Na kweli hiyo logo imetoa wao ndo anayetumia sasa hivi Harmonize ya kukohoa, na sasa hivi kila mtu anakohoa. Umesoma?
Nakumbuka mwaka jana Diamond kwenye uzinduzi wa EP yake Mlimani City, Diamond alikohoa kama Harmonize.
Wala. Maana yake sio mbaya, wao ndo wametupa logo na wao wenyewe ndo wanaitumia.
Ya kukohoa.
Yes. Tunamwona Vanny Boy sasa hivi naye ana sigara, tunamwona Mbosso naye ana masigara, tunamwona Nyanko naye ndo yani kila kukicha nendo na kesha na masigara, au sio bana? Yani sasa hivi imekuwa kama fashion. Lakini nani limodo wao namba moja? Harmonize. Tumweke Harmonize pembeni. Sawa. Tunakuja kwa Mbosso. Umeelewa? Mbosso kaingia na ugali na sigara tena. Unasoma? Atuache. Huo sio ubunifu. Umeingia ugali na sigara. Unajua wabongo wanapenda, hey, ndio ilikuwa poa, ilikuwa hivi. Sisi wengine sisi tunapenda kusifia kitu ambacho tunaona kina maono, vingine ambavyo tunaona kabisa vinadidimiza nini tasnia yetu, tunaona hamna kitu hapa. Sawa bana. Huwezi kuingia na ugali stejini hivi. Hebu subiri kwanza.
Ni chakula kile, ni chakula.
Chakula?
Hapana, mega tonge nini anapeleka mdomoni tena tonge tonge kweli kweli.
Kwa hiyo chakula anaingia nacho. Kwa hiyo yeye anakichezea chakula kwamba yeye ameshajitosheleza kwamba chakula si kitu kwake. Idea ya Mbosso kuingia stejini na ugali pale ametukosea sisi maskini wale chini. Sawa? Ule ugali sisi tunautamani.
Ulitamani ugali wa Mbosso?
Unga ule ndugu yangu. Kilo ngapi zile zimeteketea pale? Zimeenda tu hewani, mwisho wa siku nafikiri ugali umeenda wapi? Si umeenda kutupwa ule. Kuna mtu anaweza akala ule ugali. Wewe unaweza ukala ule ugali?
Mbona alikula?
Nani? Alikula pale akashiba.
Selemani ulimwona?
Aliact tu kwamba Selemani ni mtu wa hivi, au sio bana? Labda angeenda na bia, pombe, nini nini, vitu vingine sawa, lakini sio chakula. Why is chakula? Huo mziki huwezi kufika kwa sehemu, yani mziki wetu huwezi kufika huko tunakokutaka sisi kimataifa na kupeleka Harmonize uingie stage na kuku na ugali. Iko kitu hakipo my friend. Sawa bana. Kwanza jibrand wewe msanii unavyoingia stage pale. Watu wanaokuona wanakuona kwa macho mangapi? Umekuwa yani brand yako umevaaje? Vitu vyenye thamani aina gani? Ni kitu gani umekuwa nacho? Uangalia hata wenzetu wa Nigeria akina Burna Boy, sawa bana. Hawaingii stejini kama kwenda kuchekesha mashabiki, wanaenda stejini kama wako serious na kazi.
Kina Burna Boy.
Umenyelewa sijui? Sijui umenyelewa? Na muona hata Whozu ukimwona stejini unaona kabisa huyu jamaa ameenda yani liko serious na kazi. Japo kama katikati hapa kuna usia fulani kwa mama amechafua chafua hali ya hewa, Whozu hajatoka mchezoni. Bado anapiga show ambazo zinaonekana kabisa. Yani hata wale mapromoter wakubwa au sio bana ambao wameenda shule wakimwangalia Whozu, si ndio wanajua yes this is matter.
Mwamba huyu hapa.
Umeelewa sijui? Yaani jibrandi. Umenielewa sijui? Sijui umenielewa ninavyoongea PTV? Ninavyojimaanisha jibrandi. Umenielewa sijui? Uonekane, sio uonekane kwenye kamera tu. No. Kwenye kamera una buti kali, umevaa saa kali, micheni nini fresh. No. Nenda stejini kaonyeshe thamani yako, mwili wako na vitu unavyovaa, maskini ya Mungu. Lakini pale wewe unaenda na ugali na sigara, unatufundisha nini sisi PTV? Twende mbele, twende nyuma. Hebu tuachane kwanza na ushabiki. Yaani hapa tunafundishana nini? Unaenda na ugali, unga zaidi ya kilo 2 kilo 3. Unamsema my friend, sasa hivi hali yetu ya uchumi ngumu, watu wengi hawajakula na naamini mpaka wengine wako pale stejini, zani kama wameshakula. Sawa. Kwa furaha yao wataona okay ni kitu poa, lakini mwisho wa siku show ikishaisha PTV, kila mmoja anavyoondoka ndio kila mmoja anavyojutia pale. Sawa bana. Tukiwa kwenye stage pale, hata kama wewe ukimaliza laki pale si kitu. Umeelewa sijui? Tukirudi majumbani, babu na begani, mimi na begani. Mimi sina hela, mimi sina hela. Kesho mnaamka vipi? Kwa hiyo nyinyi mnatumia pesa kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Umeelewa sijui? Wakati kila siku tunafundishwa, hata Tundamani alishaongea na Madii, tumia zote, bakisha buku. Hii buku asubuhi ukiamka itakupa njia tu, kianzio, aiza nauli ya kwenda kupiga kilungu sehemu, aiza nauli ya kwenda ofisini. Sawa bana? Aiza nauli ya kwenda kwa PTV bana, mimi na shida ya kodi, hebu nigie 200,000 150,000. Maisha yanaendelea, unaenda kwa buku, unarudi kwa laki. Ndio maisha mjini tunavyoishi. Sasa hata asubuhi 500 una. Oya, hayo sio maisha. Nimesoma. Kwa hiyo idea alienda nayo Mbosso nampenda sana. Lakini alivyoenda na chakula sijapenda.
Mbosso panda na ugali pale.
Issue ni chakula kwangu mimi. Vitu vingine safi. Issue ni chakula, ugali. Kuku sijui sijala sijui nini nini, kama angeingia na pombe sijui na angeweka meza pale, akawekwa vinywaji vinywaji nini, Sele anafanya hivi, najua zile. Ingependeza mbona afu mbona idea ya Sele hata mimi angenishirikisha ingekuwa safi tu.
Eh?
Nikamwambia ndugu yangu pale stage nilikuwa natengeza kama kibaa fulani hivi cha mtaani. You know what I'm saying my friend, weka gongo pale, weka common pale, weka pombe za kitaze. Na mwenyewe Mbosso kwanza akiact vile kuchafu chafu anapendezewa ujue. Sawa bana. Idea bonge la idea mbona.
Akiact kama Selemani mwenyewe.
Kama Sele, kama Sele. Weka pale kibanda fulani hivi kama cha Rayvanny anachotoka nacho kule ni kijiji chake nini, weka pale kibanda fulani cha uchwala, mama unamwona kabisa mama jino limekaa hivi nini nini, kama ndo muuza gongo. Unajua muuza gongo unavyokuaga. Wenyewe wanaelewa muuza gongo unakuaje na mnyogongo unakuaje. Au sio bana? Ingefana. Ugali. Issue, yani kwangu mimi issue ni chakula. Vitu vingine vyote sawa, lakini alipopanda na chakula kwangu mimi binafsi kitu kinachoitwa chakula hapana. Mimi hata kama nikiona PTV unatupa chakula nitakufuata. Yaani nitakwambia bro, why?
Kwa hiyo
Umeshiba wewe, weka hapa nje au weka ndani. Kuna watu wanapita maskini wanaomba, utawapa, utakula, utapata riziki na Mungu atakubariki.
Mbosso angekushirikisha wewe kwenye idea yake.
Of course ingeenda sawa. Na hata kama asingenishirikisha mimi, sawa bana. Ndio maana kila siku ninavyokuambia hapa PTV wanatakiwa waumeze vichwa. Sawa bana. Vanny Boy mbona kwenye matamasha hao wanafunika sana?
Hapa ni bwana afunika eh? Chui.
Wanamletaletea tu figisu figisu fulani, lakini Chui waga anataka kufanya kitu fulani cha Kinyamwezi, anafanya vile kwa sababu gani? Anajitengenezea maisha baadaye. Sawa bana, watu wanakuona bana, bro, huu mwaka fulani ulifanya kitu cha hatari. Hebu njoo kwanza Texas hapo tupige show. You know what I'm saying my friend? Wewe na ugali, huwezi kupata show kwa style hizo. Simu hawezi kuita wewe kama manager hata siku moja. Sawa, ila jibrand. Umeelewa sijui? Mbona anko akiingia sijini anajibrand? Wewe ushamwona anko ameingia sijini amechafuka? Anaingia sijini kavurugwa kwa sababu anko yuko serious. Twende mbele, twende nyuma. Anko umeshamwona aingia sijini amechafuka?
Anaingia stejini kwanza anatumia hela. Sawa? Alafu yuko serious. Na kama mwenyewe anavyokuambia, hata andike vitabu vyake vya baadaye, yani akishazeeka, yani vizazi visome, ni kitabu cha nani? Cha Uncle Domo na hizi show anazozifanyaga. Hizi show zake anazozifanyaga, au sio bana? Mbona zinakuwa international? Mbona anavaa vizuri? Macheni manini manyana jibrand, sometimes anakuwa kama mangati fulani, sometimes anakuwa kama mfungwa hivi, au sio bana? Sometimes anakuwa kama Samuonge fulani hivi, unajua vile? Vile vitu ndo vinapendeza kuwa navyo kwenye stage kama zile. Mnasoma sijui sometimes ameingia na doza sijui iko juu kuna na kikonga kinakuja kinamshusha, safi kabisa. Why ugali?
Lakini Mbosso unamuonaje kwenye mziki wake? Mbosso Khan mzee wa Selemani. Selemani we Selemani.
Mbosso mimi namkubali. Mbosso mimi namkubali toka ya Moto Bendi.
We.
Siwezi kupinga. Hii mimi unafiki sitaki. Sawa, namkubali dogo toka ya Moto Bendi na wafuatilia vizuri kabla hawajagawana, au sio bana, kufuata mokoto na mabosi wao na yeye yote nayajua. Au sio bana, lakini Mbosso ni msanii mzuri. Mbosso na yani mimi ukinyekea yani Mbosso, au sio bana, ukimweka na Aslay sasa hivi ndio kidogo Mbosso anakuja kwa Aslay. Lakini Aslay ni bonge la giant. Na Mr. Blue ameenda kuimba muziki tu mdogo kana washakuwa huyu. Lakini Mbosso unajua tunakiona kabisa katoto kadogo, unaweza katuma sigara kaenda kuchukua, kaenda kutuma pipi kaenda kuchoka kama kusikiza hiyo blow. Unajua zile? Yeah, lakini Mbosso mimi namkubali, nampenda, alafu pili napenda muziki kwa sababu mama watoto anapenda muziki wake. Mimi mtoto wangu anapenda nyimbo za Mbosso, sawa bana, anapenda nyimbo za Diamond.
Mke. Mwanao
Mwanangu mimi anapenda nyimbo za Harmonize, anapenda nyimbo za Mbosso, anapenda nyimbo za Diamond. Sikufichi. Sawa bana, acha tu niongee. Sawa bana. Mama watoto wangu, sawa bana, anampenda Mbosso, anampenda Harmonize, anampenda Diamond. Sijui unanielewa sijui. Na hata mimi hapa, sawa bana, nampenda Harmonize, ndo giant, ndo namba moja sasa hivi Afrika pamoja na Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hiyo haina kupepesa macho. Sawa bana, namkubali Alikiba, namkubali Diamond, namkubali Mbosso. Sawa bana, namkubali Darasa, unielewa sijui. Kwa sababu kuna muda mwingine unafanya kitu ambacho nakipenda, alafu kama unafanya kitu kizuri mpaka mimi nakipenda, mpaka familia yangu nakipenda, sometimes unataka ukunjue tu, umeelewa sijui. Lakini kwangu mimi hata kama nikilala nikiamka usiku kulupo. Kuhusu Harmonize, najua moja baada ya nyingine. Hata ikiwa saa 9 usiku ukinikurupusha tunapiga interview. Wala usipate shida kuandika wala kuniambia bana kuna kitu fulani, wewe gonga tu swali. Mtoto wangu nimeshamsikia ameongea kitu gani? Baba, anapenda kuangalia watu. Kama hii nini kipindi cha Wasafi hiki nini hizi show zao anaangaliaga sana.
Mwanao.
Familia yangu tu naangalia, wanapenda wanachokifanya. Ila wakikua watajua.
Ulionaje ngoma yake ya Selemani? Selemani ngoma yake.
Sele ni nyimbo mzuri kwa ndani. Yaani Sele nyimbo mzuri kwa ndani, haswa kitaa, Uswahilini, au sio bana? Lakini wewe huwezi kumkuta mtu na akili zake anasikiza Sele.
Okay, mwenye akili timamu.
Mwenye cuba zake.
Yaani kwamba una ngoma ya Selemani kwenye simu.
Wala. Anaweza kawa nayo, akienda nyumbani sana mwekea mtoto wake. Sawa? Mwenye sijui. Lakini wewe yeye mtu mimi hapa naipenda ile ngoma kwa sababu nikienda nyumbani naisikia Sele, Selemani, yani maana yake Sele ni mtu wa ovyo ovyo. Umeelewa sijui? Safi kabisa. Hapa kinyumbani nyumbani Sele I don't care.
Ina bang.
Lakini Sele Mkenya huwezi kumuelekeza Sele ni nini.
Okay.
Lakini nyimbo mzuri inafana na ndio hiyo ambayo sasa hivi anapiga show na inambeba na uzuri wake nyimbo imeitika, watu wameikubali, au sio bana? Safi, napenda muziki wake. Anafanya vitu vyote, kwa nini mimi sina kwamba namsifia kila siku? Lakini huzi chakula issue, yani hapa mimi ninachomind mimi issue ni chakula. Vitu vingine sawa.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?